Ningependa kuwarudishia shukrani wote ambao wanatuangazia katika YouTube kwa sababu nafanya Radio Jambo inanoga so katika kitengo cha patanisho. Asanteni sana. Tumepata kwamba wengi wa Kenya hata kutoka diaspora wanaangazia patanisho kutoka YouTube. Kwa hivyo tunapenda kuwarudishia shukrani kubwa sana. Haya, Bwana Leonard anasema kwamba alikosana na mke wake na anasema kwamba makosa ilikuwa yake, tayari ameconfess makosa yake, na anasema mke alienda na watoto baada ya kumwongelesha vibaya watoto wawili. Leonard ana miaka 28, mke wake ana 22.
Please enter your complete PIN number.
Haya, acha tumpigie Bwana Kibet. Tusikie mambo yako vipi. Bwana Kibet.
Yes, boss.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Poa sana bwana.
Sasa wewe unaitisha patanisho na wewe ndio ulifanya makosa Bwana Kibet. Ni nini inasumbua nyinyi vijana?
Bwana nilipatikana bwana, nilipatikana kona mbaya bwana boss.
Sasa kona mbaya, mke wako umekuwa naye, una watoto, sasa imekuwaje ukapatikana kona mbaya? Nini ilifanyika?
Huyu mrembo mwenye nilikuanga naye alikuanga ex wangu.
Ex.
Sasa ikawa tulikuwa tunabonga naye tu, alikuwa ananijulia hali. Sasa ilikuwa muda tangu tukutana na yeye, ilikuwa miaka 5 hivi. Sasa tulikuwa tunaongea naye na kumbe naye mwanamke alikuwa anatoka kwa mtoni na akatupata tu kwa barabara.
Yaani ulipatikana mkizungumza kwa barabara na ex wako.
Yeah.
Hii ilifanyika lini?
Ilifanyika tu mwezi wa nne huu yenye imepita hii.
April.
Yeah.
Alafu mke wako akafanya nini?
Mzangu alikashirika na akapepa kila kitu, akapepa mpaka ile masufuria yenye alikuwa amenunua yake, manguo yenye alikuwa amenunua yake, akawacha ile vitu yangu yenye mimi nilikuwa nimenunulia yeye, akapepa kila kitu.
Unafikiri huyu mke atarudi kama alibeba mpaka sufuria ndugu yangu? Do you think kuna possibility yeye kurudi?
Nilijaribu yeye, lakini sasa nikaenda mpaka kwao, akanificha kwao ati hayuko kwao, na akaniblacklist, akaniambia ati hata majina yako ulikuwa unanidanganya, majina yako wewe uko na majina mingi.
Na majina yako ni yapi ndugu yangu? Ni Leonard Kibet Kesumbai.
Hiyo ndio majina yangu, lakini kuna ile manickname yenye mimi kwanga mchezaji wa boli. Sasa walikuwa wananiitanga Wembe, mara che, sana nilikuwanga nachenganga mzuri sana kwa uwanja mpaka wakanipea jina Wembe. Sasa yeye aliposikia hiyo jina akasema ni kama mimi ni mtu mbaya sana.
Wembe, we ni mkora.
Akadhani labda mimi ni mkora ama si. Nikamwambia hii jina ni ya ile ya boli tu, nilikuwa nacheza boli.
Lakini wacha nikuulize, mke anaweza toka vipi tu nyenyi kukutana, unaongea na mwanadada barabarani? Lazima kuna kitu anajua kuhusu wewe na huyo ex wako, ama kuna kitu mlikuwa mnafanya na ex, kwa sababu sioni kwa nini mke wako akupate unaongea na mwanadada barabarani alafu aondoke. Lazima kuna sababu nyingine, Bwana Kibet.
Ni hiyo tu peke yake, labda kama kuna ingine anaweza kueleza tu kama kuna ingine, lakini mimi najua ni hiyo tu peke yake.
Nyumbani pale ulikuwa unawajibika?
Nilikuwa nawajibika kila kitu, alikuwa anapata kila kitu mzuri sana.
Na aliondokaje na sufuria zake? Si yeye ndo alinunua hizo sufuria?
Yenye alinunua ndiye alibeba nayo yote, hata manguo yenye mimi nilinunua kwa nilimnunulia yeye alikataa kubeba hiyo, akabeba yake yenye alikuwa naye.
Kwa hivyo nguo zote zile ulimnunulia hakubeba hata moja.
Hakubeba yenye mimi nilinunua yeye. Haya sufuria yenye mimi nilikuwa nimenunua yeye hakubeba hiyo, alibeba yake yenye alikuwa amenunua.
Hii ni divorce. Hii ni kama mmeachana ndugu yangu Kibet. Yaani kwa sababu ukiona mwanamke amebeba tu zile vitu alinunua peke yake na vile ulimnunulia amewacha. Hii hapa sioni kama tutatoboa, lakini kwa sababu umeleta ni patanisho, kawaida yetu tunataka wawili wamekosana waweze kusameheana, labda warudiane, lakini vile na vile hii kitendo ambapo alifanya akabeba vitu zake zote, hapa itakuwa ni ngumu, lakini usikate simu, wacha tujaribu tumpigie, sawa?
Sawa sawa.
Haya, na usikate simu Bwana Kibet, usubiri hapo hapo. Ni wakati wa patanisho ambapo tunataka kumpatanisha Bwana Kibet. Kibet, uko kwa line bado?
Niko kwa line.
Haya, subiri nimtafute Biwini tuone kama wawili watapatana, lakini ukiona mwanadada anabeba only what she bought na ile ulimnunulia hakuenda nayo, hapa kuna kazi.
Sawa.
Mpaka sufuria amebeba zake.
Please enter your complete PIN number.
Cha.
Tumtafute Bi Winnie tusikie itakuwaje. But hapa naona nina kibarua.
Hello.
Winnie, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Jema.
Watoto wakoje?
Poa. Wazima.
Wazima?
Eh.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sasa kuna huyu bwana Kibet, sijui kama unamfahamu.
Eh.
Kibet
Eh, na mtoto kwa watoto wangu.
ni baba watoto.
Eh.
Sasa yeye amenieleza kwamba
Eh.
mlikuwa mmeoana, mmekaa kwa miaka 5, lakini kuna siku umetembea ukampata na mwanadada wamesimama, na baada ya pale ukakasirika, ukaenda ukachukua sufuria zako zile ulinunua, nguo zako ulinunua zile alikununulia, ukaacha nyumbani na ukaondoka na watoto, na ulimwongelesha vibaya sana kabla uondoke.
Eh. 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 Eh, nilikasirika sana.
Sasa anasema hata ulimblacklist.
Yeah.
Hey, anasema angependa kukuomba msamaha
Hey. Mm.
na hata yuko kwa line. Bwana Kibet, haya, zungumza na Bi Winnie.
Yes. Baby Winnie.
Eh.
Mambo.
Poa.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Mimi nilikuwa nataka nikuomba tu msamaha. Najua nilikosa yenyewe.
Mm.
Na unajua tu venye mimi nakupenda, nakupenda sana.
Sasa kama ungenipenda unajua ungefanya hivyo.
Hiyo mtu unajua sasa ilikuwa ni miaka mingi tukipita naye, nilikuwa namsalamia tu kwa barabara, si ya kwamba ati nilikuwa na mpango mwingine na yeye.
Sasa unamsalimia aje ilhali unajua umeoa? Unajua sasa unasimama na yeye kuna yenye itaendelea kusimama hapo.
Bana, unaona nini?
Eh.
Hata sikuwa na nia mbaya na yeye hata kutoka, hata sikuwa na mpango yeyote, nilikuwa namsalamia tu kama mtu mwenye namjua tu.
Hapana, hata kama ingekuwa ni wewe unipate nimesimama na ex wangu ungehisi aje?
Na hata venye ulikuwa ulitupata, tulikuwa uliona tulikuwa tumesimama mbali mbali, tulikuwa tumesimama kweli karibu karibu na yeye.
Hata hivyo lakini kulia tu ingekuwa ni wewe alafu unipate. Si unaona pia ungereact aje?
Lakini sasa kweli mimi nakupenda wewe, ndio mama watoto yangu, sita iko wapi?
Ah.
Wewe kuja nyumbani tuishi.
Hapana, mi nilikasirika, nikaona tu kumbe mi sifai, kuna wenye wanafaa. Mi nilikasirika anyway.
Lakini unajua tu mimi nakupendanga, sina mtu mwingine. Sasa nimekaa tu tangu wakati hiyo niko tu nimekungojea tu wewe.
Na sasa kama hivyo, si unajua tu umeoa, licha ya kupatikana na huyo msichana, kusimama na huyo msichana, si ungemwambia tu mimi nimeoa na mke wangu ako karibu hapo, tumesimama hivyo na anipate. Mbona ukumuelezea muachane tu, mkaendelea kusimama hadi mi nikafika mpaka hapo nikapita, mngali mnasimama?
Lakini si unajua tu mimi sikuwa na mpango yeyote mbaya. Ningekuwa na mpango mbaya, si ningetoka hapo Teketeke.
Hapana, ungetoka juu huku hukujua kama mimi naweza pita hapo niwapate. Si mko mmedhani mko private na kumbe hiyo ni njia mimi napita, nikapita nikawapata.
Basi mi naomba msamaha basi, naomba msamaha, unisamee tu.
Winnie,
Nisamee tu na urudi tulie pamoja watoto.
Eh, hapana. Hapana, hata ningekusamea bado tu utarudia.
Siwezi kurudia tena, siwezi kurudia tena Winnie.
Ebu ngoja bwana Kibet. Winnie, hii time uliwapata ilikuwa ni kama saa ngapi?
Eh, ilikuwa saa 10.
Saa 10 jioni.
Eh.
Na we ukapita tu pale hata ukusalamia bwanako.
Ah, si kumsalimia, mimi nikapita tu, mimi pia nikaikuwa tu kama mwenye napita tu kwa njia, ni kama simjui hata.
Na yeye hata hakujaribu kukusalamia kuambia Winnie, mke wangu njoo ni kuintroduce kwa ex ama kitu kama hicho.
Sasa tunajua alishtuka, sasa harakati ya kushtuka na akabidi akaangalia chini juu alijua mimi nimejua yenye ndio, lakini msichana hakuwa amenijua pia.
Mwanichekesha. Yaani ati wewe Winnie ulipita unaona bwanako ako na msichana mwingine, lakini hata umsalamii, hata ufanyi chochote, yani unamwangalia tu
Eh, alafu mimi nikapita tu, sasa unajua mimi nikajijalia tu.
na yeye akaangalia chini.
Eh, akaaibika tu mwenyewe akaangalia chini.
Bwana Kibet, yani haungeweza kuambia my wife please come usalamie huyu ni ex wangu.
Yes.
Wewe uliangalia chini, hatuko na haya.
Sinakwambia hapo ilikuanga noma, lakini sasa mpaka nijitetee saa hii, naombe msamaha tu. Wewe Winnie msamee, hii maneno iishe bwana.
Hapana. Ndugu yangu usichukulie vitu rahisi hivyo vile unaongea because
Sikuwa na mpango yote mbaya ukweli, sikuwa na mpango mbaya.
hapana, hata hiyo si hoja. Yaani mimi siwezi kuelewa vile mke wako anaweza pita akakupita kando hata umsalamii, huwezi kumwambia hey, babe kuja usalamie huyu rafiki yangu alikuwa ni ex. Unajua ungejitoa kwa hiyo noma immediately.
Ningejitoa enyewe, lakini sasa unajua sasa nilipata kwa kuona tu kabisa, hata sikuwa nimejipanga hata kuongea kitu hapo.
Anyway, Winnie, wewe unaonaje sasa?
Lakini mimi nikasirika, imagine nikapanga vya kwangu nikaenda nyumbani.
Lakini unajua hasira ni hasara saa zingine, na mmekaa katika hii ndoa miaka 5 na mko na watoto wawili, na hiyo unajua kureact, nafikiri uli overreact kwa sababu kama ni hiyo incident moja peke yake umempata na huu mrembo na walikuwa tu kwa barabara wanaongea, sioni kama ni kitu cha kufanya kusambaratisha ndoa ya miaka 5 kwa kweli Winnie. Ndio unakasirika time hiyo, alafu
Sasa unajua sasa tunajua hata simu yake iko na password. Sasa sijui maybe wao wanaongea kitambo wasimame hivyo kwa njia, maybe wao wanaongea juu simu yake iko na password, hata haikangi chini. Hataki mimi nishike.
lakini simu, si unajua Winnie, hata mambo ya simu, kushikashika simu za bwana ama ya bibi yako ni no go zone. Hiyo ni kama kucheza na kitunguu kwa macho.
Lakini sasa yani si hata sikuangi na haja ya kushika, but sasa venye niliwapata hivyo ndio mimi mwenyewe nikaona tu maybe hiyo kuweka password maybe wao wanaongea kabla wapatane hapo. Yani niliona tu hivyo, but yani sikuangi na haja ya kushika.
Kwa hivyo wewe tu ni hiyo kuka, wewe Leonard nyamaza, ni hiyo kukaa tu pamoja hivyo ndio ilikukasirisha sana.
Haya boss.
Alafu acha nikuulize Winnie, kwa nini ulibeba tu zile vitu umenunua peke yake? Yaani ukabeba sufuria zile ulinunua, nguo zile ulinunua, mbona uliwachia Kibet zile nguo alikununulia?
Sasa mimi niliona tu nigete nichukue zangu acha niende tu nikae naweza anzisha hata maisha yangu, alafu sasa hiyo hizo zake akitaka agawe huyo mrembo mimi sitaki nijue.
Kwa hivyo ulikasirika mpaka chochote amekununulia ukubeba kwa ile nyumba.
Nikamwachia juu sasa nikasema hii acha alete huyo mrembo alafu ampe, mimi nikachukua tu zangu.
Mimi Winnie nakusihi hivi, unajua bado mko very young katika mambo ya ndoa. Na hii incident hata si incident ya kufanya uende, kwa sababu ni kwa barabara uliwapata tu wakiongea, na pia wewe pia Winnie ungesimama utetee haki yako, ungemwambia Kibet, huyu ni nani mko naye hapa?
Sasa unajua mimi nakuanga na hasira, ningesimama hapo sijui hata happen. Hey, mimi niko na hasira sasa ilibidi tu nikaenda.
Ukaenda zako.
Ningesimama hapo hata anajua tu yenye ingetokea.
Okay, kama una hasira na nimekuelewa, na ndio hiyo hasira ilifanya ukafunganya. Kwa hivyo mimi Winnie, vile ningesema patia Kibet last chance at least. Ni mtu ambaye amesema mpaka amekuja nyumbani, amejaribu kila uwezo. Unajua kabla patanisho mtu aje, huwa amejaribu mbinu zote, na hii ndoa yenyu bado ni changa, na Kibet amekubali kwamba kwa kweli anakupenda. Mimi ningeona mpatie another chance. Akirudia basi unaweza chukua jukumu lingine, lakini kwa sasa mimi ninge si upatie Kibet nafasi aweze kujirekebisha, manake ameomba sana na amelia, na ukiona mwanaume analia vile ni muhimu sana.
Sasa kumsamia si shida, lakini sasa maybe sijui kama wataendelea ama kumsamia si shida juu ndio watoto wangu, lakini sasa anaweza msamea na maybe arudie, hebu aseme
Kibet,
Yes.
Kibet,
kama atarudia ama aendi.
Kibet,
Yes.
unajua bosi wangu hayuko, na vile naona hii Winnie ni kama pia kuamini,
Yeah. Yeah.
na hatujakulishana kiapo hii mwaka, naona utakula kiapo bwana Kibet. Uko ready?
Nataka nikule kiapo.
Yes, kwa sababu sasa huyu mke wako akuamini, mimi sasa ni alternative ya kukusaidia ni wewe kule kiapo.
Wacha niwaambie kitu basi ndio nikule kiapo.
Ati?
Wacha niambie kitu moja tu ndio nikule kiapo.
Haya, mwambie.
Haya Winnie, umekubali kunisamea?
Nimekusamea tu, bora tu usirudie tena ama nisiai tena kupata.
Sawa sawa, lakini sasa nikutumie transport saa hii saa hii.
Kibet unaenda mbio, unaenda mbio, si wewe utaamua fare inatumwa saa ngapi. Mimi si ndio umeleta patanisho? Kwa nini wewe ndio una decide? Si mimi ndio niko supposed ku decide.
Okay, good.
Uko ready?
Niko ready, niko ready.
Inua mikono yote miwili.
Nimeinua.
Haya, sema mimi majina yako kabisa. By the way, kabla hujaanza kula kiapo, Winnie, kuna pia Kibet alikuwa amesema sijui kuna majina mengine umuelewi, ni kama mkora mkora ati anaitwa Wembe sijui nini.
Wewe Wembe Jesi akutoa majina mingi mingi sasa hata sielewi.
No, hizo ni jina za football. Si yeye ni mchezaji wa kabumbu, alikuwa anasikia midfielder hatari. Wachezaji wakikuwa na ujuzi au pewa nickname. Kwa hivyo hizo si
Sawa, hiyo sio issue.
hiyo si issue. Okay. Bwana Leonard.
Yes.
Haya, inua mikono yote miwili.
Nimeinua moja, nimeshika moja na simu.
Oh, moja uko na simu.
Mimi,
Mimi Leonard Kibet.
maliza majina yako yote. Mimi
Mimi Leonard Kibet Chesumbai Alliance Wembe.
naapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
leo ikiwa ni tarehe 18
leo tarehe 18
mwezi wa 5
mwezi wa 5
sitamsumbua,
sitamsumbua,
sitamkosea,
sitamkosea,
sitaongea na ex wangu
sitaongea na ex wangu tena.
na nitampenda mke wangu Winnie.
Nitampenda mke wangu Winnie kama mama watoto.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya Winnie, umeridhika?
Eh. Eh.
Haya, hii fare unataka itumwe lini Winnie?
Aya, acha nipee muda kama miezi 2 hivi kwanza ni yaani poa.
Ah, Winnie, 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 Winnie unachoma. Winnie unachoma. Baada ya hii mambo yote mpaka nimeapisha Kibet jamani, ati atume fare baada ya 2 months. Hapana.
Ukweli anachoma girls, anachoma bwana.
Ah, we Kibet, Kibet nyamaza.
Angesema saa hii.
Winnie, miezi 2 ni muda mrefu sana.
Eh.
At least kama ni next week at least urejee itakuwa ni poa, lakini miezi 2 ni mbaya, ama hata weekend.
Mm.
Kwa hivyo atume fare mara moja, alafu by weekend at least ukisharejea by Monday unitumie ujumbe uniambie umerejea. Ni sawa hivyo Winnie?
Ni sawa.
Ni sawa. Amen. Okay. Kwa hivyo bwana Kibet, tuma fare.
Yes. Saa hii Winnie.
Eh.
Nika nakutumia saa hii 2000 saa hii.
Okay. Nimefurahi sana. Kwa hivyo Kibet, maneno ya mwisho matamu ambayo unapaka kuambia na usiongeze maneno mengi. Kibet, by the way, una maneno mengi sana. Nataka tu maneno ya mwisho matamu ambayo unapatia mke wako.
Sawa. Winnie,
Eh.
nakupenda kama njugu karanga, nyama choma.
Mm.
Na wewe ndio mama watoto na tutaishi na wewe vizuri.
Eh.
Ndakuchunga kama mayai sipasuke, sawa?
Eh.
Okay, Winnie, maneno ya mwisho matamu nataka kuambia bwanako bwana Kibet, twende kazi.
Safi.
Hello Kibet.
Yes.
Mi nakupenda kama baba watoto wangu.
Yes.
Eh, lakini sasa usinifanyie hivyo tena hivi, mi nakuamini kama baba watoto wangu.
Sawa.
Amen. Okay.
Penda kama watermelon.
Kama watermelon asalala.
Sawa.
Hati kama watermelon. Najua watermelon imeleta shida wewe hii Kenya. Anyway, asanteni sana na muwe na siku njema. Na Winnie, asanti sana kwa kuregesha roho yako, na mimi naombea hii ndoa yenu, Mungu awabariki na muwe na siku njema.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Okay, asante sana.
Hakuna Mungu kama.